Ayuha alahbabu fillah, lingine neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neematu sihhatu wal afia. Neema ya afia ni neema kubwa ndugu yangu. Hivi wewe funga tu macho, ukitaka kutoka tafuta tu viatu zako, funga macho uzipate. Hivi wapeleka gari mara macho tu yafungike, huoni mbele. Hivi umekwenda chooni mara mkojo usitoke, ama choo sikitoke. Neema kubwa. Ndio tunaambiwa waweza kununua kitanda kizuri, lakini huwezi kununua usingizi. Waweza kununua dokta mzuri, lakini hawezi kukupa afya, huwezi. Waweza kununua saa mzuri, lakini haiwezi kukuongezea dakika 1 kwenye umri wako. Yote waweza kufanya, lakini haiwezi. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, wakati ukifika, time ikishafika, wewe nipatieni tu sekundi moja, kalla, Mwenyezi Mungu hakuna kwisha. Sasa ayuha alahbabu fillah, ni'matu sihhatu wal afia, neema ya afia ni neema kubwa sana. Ndio moja aliwalika watu akaweka chakula sampuli sampuli, na moja mwanachuoni kwa hapo akaambia, waonaje hichi chakula, majuisi, manyama, manini, kila kitu, waonaje hawa wapishi wangu na chakula changu? Akaambia tayyibatu afya, kilofanya kitamu na kizuri ni afia. Ingekuwa wewe una homa watetemeka, mdomo kitu hakiingii, ungeweza kula? Una sukari, ungeweza kula? Sukari mimi kidara hichi kidogo hospitali, nkidara nyama kidogo ina chumvi, mimi presha yaenda, nkidara hichi kidogo cholesterol inapanda. Inayofanya kile kitamu ni afya. Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa huna afya, utamwabudu vipi Mola Jalla Jalalu? Utafunga vipi ikija Ramadhani? Wenzako mara nyingine wako kwenye koma, watamani kufunga ile Ramadhani, hawawezi. Mwenzako yuatamani na yeye haji, yuko kitandani, hawezi. Yuatamani aje swala za jamaa, hawezi. Sasa neematul afya ni moja kwenye neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo za tuhitaji tuzishukuru kabisa, ni nyingi sana.